Sisi Waluhya, yaani unakuja kuvunja shule, unaiba thermos mbili ya chai, thermos mbili, unachukua vikombe za plastic, umechukua masahani za plastic 12.
Alright, ndugu brother mpenzi mtazamaji, this week we begin by talking about our brothers and sisters kutoka West na si Westlands, I mean Western Kenya. However, it is important to note abandu baingo hatuna ubaya.
Onda uoge, wache mchezo.
Kama kawaida, imekuwa a week of mambo na vijimambo. Mary, the mother of Jesus, and Joseph was spotted in Matayos in Busia County. Disclaimer, Mock the Week Investigative Agency cannot verify their authenticity. So, the operative word here is allegedly.
Jah love.
Najua unashangaa hata mimi vile nilishangaa. However, let me explain. Now, these individuals whose official names are John Wekulo and Judith Nafula claim to be the parents of Jesus, and they add to a list of guys from Luhyaland who are self-proclaimed biblical figures on earth. Remember, we had the likes of Wanyos, yani Jehovah Wanyonyi, Yesu Tongaren, and many more. Joseph, yani John Wekulo, narrates the dramatic account of the Holy Spirit bringing the revelation to them while they were asleep in their bedroom.
Sasa sauti ikaanza kutoka kutoka, nikaona anaamuka. Akaamuka kwa sababu alikuwa anaita Maria, Maria, Maria mdomo tatu, ndiye akaamuka.
Mama Mary, hepu pia we semako kakitu.
Jina naitwa Mama Maria. Hiyo ndio jina Kristo alinipa siku ya kwanza alipoingia katika hii nyumba. Nyumba yangu ilikuwa hapo, na light ndio ilitoka juu na ikashuka chini, na sauti ikatoka katikati ikasema, mimi ni Kristo, nimetumwa na Baba, ninatafuta Mama Maria.
So we have seen Nabii Yohana, Yesu wa Tongaren, Jehovah Wanyonyi, Mary and Joseph from Matayos. Sasa ile siku Lucifer atajitokeza.
Guy, anyway.
From Busia we head to Nakuru, and guys,
Si mchezo, ilikuwa mbaya.
you know that Governor Kihika was a few weeks back in the spotlight for what many say was a too long of a maternity leave. Sasa Governor Ray ame hit back at the haters, and this is what she had to say.
Na githĩ mũtiũĩ nĩ niĩ gavana? Ũguo mandagĩtarĩ mothe ma kaunti makoragwo rungu rwakwa na nurses othe me rungu rwakwa. Mwendaga kweri mangorwo metha igũrũ ndagĩtarĩ ũcio akĩnduta mwana, arabu twathiĩ mĩcemanio andora ũguo aranyona nginya na kũu thĩiniĩ. Kana mwendaga atĩa? Na githĩ tikĩo ndaugire ndĩhithe thoni hanini?
Onda uoge, wache mchezo.
Tukiachana na Suzy, you know how they say wonders never cease to end? So our political leaders decided to entertain us with juvenile jabs at each other, reminding us of the classic science lessons about reproduction. The broadening of shoulders, breaking of voices, and widening of the hips was apparently not for everyone.
William Ruto ameanza kupora, zingine anapatia ile mtu anaongea ati anafanya empowerment. Simu makasikia yako kale kale, ati kanasema mimi ni mtu ya pesa. Sasa unajua hata kuongea hiyo inaleta taabu.
Sasa bwana Principal Assistant to the President, unaambia haters aje?
Before you start introducing me to, oh, you look like you don't have a base, oh, you don't. Nani akose base? Unajua hii madharau ndio inasumbua tu watu na eh? Mimi nakaa kama mtu anaweza kosa base mimi?
Anyway, wahenga walisema mcheka kilema kwao kipo. And ladies and gentlemen, that is where we leave it at. For Mock the Week, it is I, Odhile Mangwelo.